Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, karibuni kwa mfululizo wa tafakari zetu za kila Jumapili. Tafakari hii inalenga masomo ya Dominika ya 23 ya mwaka C wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 9 ya 13 mpaka 19. Na somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Filemoni sura ya kwanza aya ya 9 mpaka ya 10 na aya ya 12 mpaka ya 17. Injili ni ya Luka sura ya 14 aya ya 25 mpaka 33. Nasoma Injili. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana na Yesu, yeye aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume kwa wake, naam na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyo alianza kujenga nyumba akawa na nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule aliyekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiacha vyote alivyonavyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Tujikumbushe kidogo. Tangu Jumapili ya 13 ya mwaka C wa Kanisa tulisoma Injili ya Luka sura ya 9. Yesu anasema wazi kwamba anaelekeza uso wako kwenda Yerusalemu. Na mpaka dakika hii tunaendelea na Yesu yumo katika safari yake kuelekea Yerusalemu. Humo njiani anaendelea kutoa mafundisho mbalimbali. Kumbe tangu Dominika ya 13 tumekuwa tukigusa moja ya mafundisho ya Yesu akiwa humo njiani. Na katika somo hili la Injili Yesu anaongelea juu ya ufuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni nini na gharama ya kuwa mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo? Anaongelea vitu kadhaa. Kitu cha kwanza anasema kwamba mtu yule ambaye anataka kuwa mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo awe tayari kumchukia baba yake na mama yake, mke wake au mume wake na ndugu zake. Sasa hiyo sentensi ina maana gani? Haina maana kwamba kuwachukia kimsingi, ni namna ya kuongea. Wayahudi walikuwa na namna ya kuongea. Mfano, tukitumia mfano rahisi, mtu anaposema kwamba napenda juice kuliko soda, basi Myahudi angeweza kusema hivi, napenda juisi, nachukia soda. Napenda wali kuliko ugali. Myahudi angeweza kusema napenda ugali, nachukia wali. Kwa kusema kwamba Yesu aliposema kwamba mtu amchukie baba yake na mama yake kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni kwamba mtu ambaye anataka kuwa mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo ampende Yesu kuliko ndugu yake. Yesu achukue nafasi ya kwanza. Na hivi alikuwa anawaandaa wafuasi wake kwa ambayo yatatokea, kwa sababu mahali pengine watachukiwa, watakataliwa na watu, lakini bado Yesu achukue nafasi ya kwanza. Kuna mfano ambao nilishautoa hapa katika parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Binti mmoja aliyekuwa anaishi na shangazi yake, basi alipoamua kuwa Mkatoliki kuanza mafundisho ya ukatekumeni, Shangazi yake alimfukuza. Yule binti na mdogo wake walienda wakatafuta chumba kidogo wakapanga, alihali wamemfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Na sasa hivi kweli walishabatizwa wakapata mpaka komunio ya kwanza, kipaimara, na kila misa za asubuhi binti hiyo namuona kanisani. Kwa yeye aliamua mfano mzuri kama huu, kumpenda Yesu kuliko yule shangazi yake. Wapendwa na taifa la Mungu, tujiulize, je, tuko tayari kufanya hivyo? Yesu kuchukua nafasi ya kwanza katika maisha yetu na sio ndugu au vitu vingine. Lakini sehemu ya pili ya Yesu anayoiongelea ili kukoleza zaidi maana ya ufuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, anasema kwamba mtu ambaye ni mfuasi awe kama mjenzi au vile vile mtu anayepigana vita. Mtu anapotaka kujenga, ametoa mfano kujenga mnara, anahesabu gharama zote alafu anaanza kujenga. Na kweli ndivyo tunavyopaswa kufanya. Vinginevyo utaweza kuanza kujenga, unafika mahali pesa inaisha, labda uliplani kujenga nyumba kubwa ya vyumba labda 10 au vingapi, unashindwa kuimaliza. Yesu anasema lazima tuwe na mpango maalum, tujipange, tuone kwamba hili tutalikamilisha au hapana. Kwa maana nyingine, Yesu anataka kutufundisha wewe na mimi kwamba kuwa mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo lazima tuwe na lengo fulani, kwamba namfuata Bwana wetu Yesu Kristo na lazima nitashinda, sio kupanga kushindwa. Kuna mtu unaweza kukutana naye na unamwambia kwamba vipi, mbona hujaungama? Ungependa kuungama? Kwa nini uungame bwana? Kesho nitatenda dhambi ile ile. Unaona huyo mtu ana plani kutenda dhambi. Kwa hiyo mtu utaka kuwa mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo lazima uweke mkakati rasmi wa kufaulu. Na ndiyo maana utafuta mtu anasema mimi kila siku lazima nisali rozari, mimi kila asubuhi lazima niende kanisani kusali. Hiyo yote ni mikakati mtu anayokuwa amejipangia. Lakini mtu ukienda hivi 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 maisha rahisi rahisi, unaweza kujikuta hauko mfuasi mzuri wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini wazi ufuasi ni gani? Una gharama kubwa sana. Ndiyo maana Yesu amesema tumpende Yesu kuliko wazazi wetu, ndugu zetu, hata nafsi zetu sisi wenyewe. Kuna vitu, maonjo fulani ambayo tunakuwa nayo na pengine tunajihurumia au tunapenda tukae maisha basi ambayo ni tunajisikia safi, alafu tunamsahau Bwana wetu Yesu Kristo. Kusali kwa mfano misa za asubuhi, mtu anaona ni vigumu kuamka kutoka kwenye blanketi. Nafsi yako ishinde. Nafsi yako kama ina vitu ambavyo unaona ni maonjo ambayo kwa kuyafanya unaenda kinyume na Bwana wetu Yesu Kristo, achana na hayo. Ndio kuikana nafsi yako kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini vile vile Yesu anasema kwamba mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo ni kama mpiganaji wa vita anayeona na adui yake ana jeshi kubwa, na yeye alete jeshi kubwa zaidi. Lakini akiona na jeshi lake ni dogo kuliko jeshi la yule adui yake, anaenda natuma wajumbe kusema kwamba tumalize swala hili kwa amani. Tujipange na tupange kushinda, sio kupanga kushindwa. Yesu ndivyo anavyotuambia leo. Gharama ya kuwa mfuasi ni kubwa, lakini tuamue kwamba kweli tumfuate kweli, pamoja na makwazo mbalimbali tunayoweza kuwa nayo, pamoja na magumu mbalimbali ambayo tunaweza tukawa nayo. Na mfano mzuri mimi ambayo naiona moja kwa moja ni mitume wetu, wale ambao walikuwa watu wa kwanza kabisa kuifia dini, lakini hata wafia dini katika karne ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne. Hata sasa hivi kuna watu wanaifia dini yao, wamepanga kushinda, hawakupanga kushindwa. Panga kushinda, panga kufuatana na Yesu, panga kumshinda shetani, panga kuwa mfuasi bora wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuombeane daima, kuwa mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo ina gharama kubwa. Nikutakia neema na baraka za Mwenyezi Mungu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.